أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وهو الذي خلق الليل والنهار. ثم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحابتهم أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa ule uchache ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha nao, na darsa letu bado linaendelea katika sura ya 6, sura ya 7 ikiwa ni Suratul A'raf. Na leo kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala tutaondokea katika aya ya 28. Lakini kabla ya aya ya 28 tulisimama katika aya ya 27, aya iliyokuwa na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kizazi cha Nabii Allahi Adam. Maelekezo hayo Mwenyezi Mungu alikuwa anayaelekeza kwa watoto wa Adam wawe na kumbukumbu ya ubaya wa Ibilisi laanatullahi alaihi aliyoufanya kuwafanyia wazazi wao. Kwa hivyo Allah anatutaka kuwa na tahadhar, anatutaka tuwe makini juu ya ukorofi na ahadi aliyoichukua laanatullahi alaihi dhidi yetu. Ibilisi baada ya kufukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhana, akafukuzwa katika nafasi ya utukufu aliyopewa na Mola wake, baada ya yeye kukataa kutekeleza amri za Mola wake, aliapa mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye hatoridhika kutuona sisi tunafanikiwa. Atakuwa mbele yetu, nyuma yetu, kulia yetu, kushoto kwetu, ili kuhakikisha hatufanikiwi na kupata radhi za Mola wetu. Ndiyo Mwenyezi Mungu mtukufu anatukumbusha, ya bani Adam, enyi kizazi cha Adam. Ya bani Adam, enyi kizazi cha Adam, la yaftinannakumu shaitanu, kuweni macho sana, kuweni makini sana, Kuweni na tahadhari sana ili sheitani asije akawafitini na kuwatoa katika njia sahihi ambayo itawafikisha kwa Mola wenu, hali akiwa Mola wenu yuko radhi na nyinyi. Tahadharini sana. La yaftinannakum shaitanu, asije akawafitini Ibilisi lain akawatoa katika kheri alizowapangia nazo Mola wenu. Kama akharaja abawaikum minal janna, kama vile alivyofanikiwa kuwatoa wazazi wenu kutoka katika pepo za neema. Yanzi'u anhuma libasahuma, ikawa Ibilisi anawavua nguo zao wazazi wenu. Liyuriyahuma sauatihima, ili kuwawekea wazi au kuziweka wazi kwa wazazi wenu wawili hao sehemu zao za aibu ambazo hazipendezi kuwa wazi. Innahu yarakum, tahadhari na kuja hapo, sheitani yeye anawaona. Huwa yeye mwenyewe sheitani wa kabiluhu na jeshi lake wanawaona munakotokea mnakokwenda. Min haithu la taraunahum, kwa namna ambayo nyinyi hamumuoni sheitani na jeshi lake. Inna ja'alna shayatina, sisi tumewafanya masheitani auliyaa, kuwa ni rafiki na wapenzi, kuwa wandani wao. Lilladhina la yu'minuna, kwa wale watu wasiomuamini Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Neno aliposema subhana, la yaftinannakum shaitanu, ay la yaghawiyannakum shaitanu, asiwapoteze asiwapumbaze, biidhilalihi wa fitinatihi, kwa kampeni zake za kuwapoteza watu na fitina zake. Kama akharaja abawaikum minal janna, ay kama aghawa abawaikum, kama alivyowadanganya wazazi wenu wawili, bil akili minashajari, kutokana na kula katika mti waliokatazwa, hata akharajahuma minal janna, mpaka akafikia kufanikiwa kuwatoa wazazi wenu katika pepo. Yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sauatihima. Tulisema hivi ni vitendo vya mudhari na vimeletwa vitendo vya mudhari katika tukio lililopita mamilioni ya miaka, lakini analileta Mwenyezi Mungu kwa mudhari. Kwa sababu gani? Listihdhari lhali almadhi, kwa sababu ya kuihudhurisha hali iliyopita, kwa sababu ya sisi anayetusimulia nyoyo zetu ziingie huzuni kama kwamba mzee wetu anakashifiwa hivi sasa. Tulitangulia kusema hivyo katika darsa la jana. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatumia yanzi'u anhuma, Ibilisi anawavua kuwaepusha na wazazi wenu wawili, libasahuma, anawavua nguo zao, liyuriyahuma sauatihima, kwa madhumuni na lengo la kwamba anataka kuziweka wazi sehemu zao mbili za aibu kukaa wazi. Ay yanzi'u anhuma libas litadhhara alauratu, ili zipate kudhihiri tupu. Wanusiba nazu ilaihi, pamenasibishwa suala la kuvua nguo kwa Ibilisi, liannahu lmutasabbibu, kwa sababu yeye ndiyo aliyosababisha tukio hili litokee. Kwa kuwa yeye ndiyo sababu, Ndiyo maana ili suala likaelekezwa aliyelifanya ni Ibilisi. Wa hadha hadafu lain, na haya mawili ndiyo malengo yake Ibilisi lain. Jambo la kwanza, an yahatika sitra, kuvunja heshima anil insan. Malengo ya Ibilisi siku zote anataka mwanadamu ile heshima yake, utukufu aliopewa na Mola wake uvunjike. Alafu anachotaka nini? Wayuriyahu min jamii lfadhaili, alafu anataka amuepushe na kumuweka mbali na fadhila zote ambazo mwanadamu amepewa na Mola wake, alhisia walmaanawiya, zile fadhila za hisia na za kimaana. Innahu yarakum, yeye anawaona, huwa wa kabiluhu, yeye na jeshi lake, min haithu la taraunahum, kwa namna ambayo nyinyi hamumuoni yeye na jeshi lake. Ai inna shaitana, hakika ya shaitani, yubsirukum, anawaona, huwa wajunuduhu, min aljihati allati, kupitia zile pande ambazo la tasbirunahu minha, nyinyi hamuwezi kuvumilia kuzikosa sehemu hizo. Ibilisi anawajua maradhi yenu yako wapi. Kwa hivyo kule kule ambako anayajua maradhi yenu ndiko anakowashikeni kule. Taib, fahuwa lakum, kwa hivyo Ibilisi kwenu nyinyi bilmirsadi, anawangojea tu awapatie time, awatoe katika mstari wa haki. Kwa maana hiyo Allah anasema fahadharu, tahadharini sana, kuweni macho sana. Fahadharu kaidahu wa makrahu, tahadharini na vitimbi vyake na mikakati yake. Lianna aladuwa, kwa sababu adui, idha ata min haithu la yura, anapokuja kupitia mahala ambapo adui haonekani, kana ashadda wa akhwafa, anakuwa huyo ni adui mbaya sana. Sawasawa na Mwenyezi Mungu atunusuru kama yale yanayotokea katika nchi za Burundi huko, katika nchi za Zaire huko, katika nchi za Sudani na Libya. Kwa maana wewe unamuona huyu ndugu yangu, lakini kumbe ni adui yako. Akifika pale anakudhuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu unamuona huyu ni Msudani mwenzangu. Kwa hivyo Ibilisi laanatullahi alaihi anatujilia katika maeneo ambayo yeye anatujua kwamba humo ndiyo katika magonjwa yetu, lakini anakuja hali ya kuwa sisi hatumuoni, na adui katika hali hizo anakuwa mbaya zaidi. Bora adui umjue, utakuwa unaishi na tahadhari naye kuliko adui usiyemjua. Tayib, inna ja'alna shayatina, Allah anasema sisi tumewafanya mashaitani auliyaa, kuwa na mahusiano, kuwa na urafiki, kuwa na mapenzi, lilladhina, na wale watu ambao kwamba la yuuminuna. Sheitani na watu wasiokuwa waumini wana mahusiano makubwa, wana ukaribu mkubwa, wana urafiki mkubwa. Niliulizwa na dada mmoja aliyoslimu hivi juzi, mwalimu, mimi nataka nikuulize, wale Wakristo wanasema dini ya Kiislamu ni dini ya mashetani, na dini hii ndiyo maana unawaona watu mara wamechagawa mara hivi, lakini kule katika Ukristo mboni hawachagawi?
Mimi nikamueleza siku na maombi kule yanakuwa wanaombewa watu wale wenye mizuka na kuchagawa. Anasema mwalimu, ule si kweli, ni uongo tu, lakini watu kule sehemu kubwa hawachagawi. Kwa nini mwalimu? Nikamwambia Ibilisi anawatafuta watu walioongoka awapoteze. Wale wa Kristo tayari lishakuwa kundi lake, anapata tabu gani sasa? Yaani mtu kashakuwa katika mziki, alafu uende ukamtoe katika mziki, unampeleka wapi? Wale washapotea mwalimu. Kwa hivyo Ibilisi kule hana tabu tena, anawatafuta watu walio katika haki awapeleke katika batil. Nadhani nilimjibu vizuri, hata yeye mama alifurahi kutokana na jawabu langu hilo. Kwa hivyo Ibilisi laanatullahi alaihi, sisi anatujua angalau tumekamata kamba ya Mwenyezi Mungu, japo kwa mashaka mashaka, japo utekelezaji wenyewe una mapungufu, lakini anajua hawa wakati wowote wanaweza wakastakiri na kuthibiti katika twaa. Hataki hilo kuliona linatokea kwetu. Tumefahamiana eh? Tayib. Inna ja'alna shayatina, Allah anasema sisi tumewafanya mashaitani auliaa, kuwa ni marafiki, kuwa na mahusiano, kuwa na mapenzi na ukaribu, lilladhina la yu'minuna, na wale watu waliokuwa hawana imani ya tauhidi ya Allah, hao wana mahusiano makubwa na sheitani. Ai ja'alna shayatina awana, tumewafanya mashaitani kuwa wasaidizi, wa quranaa, tumewafanya mashaitani kuwa marafiki, lilkafirina, kwa wale wenye kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Tulisoma jana katika Suratu Nahali, Mwenyezi Mungu anatangaza innama sultanuhu, hakika si vingine uwezo na pawa na nguvu alizonazo Ibilisi ziko kwa nani? Ala alladhina yatawallaunahu, ziko kwa wale watu walioamua kumfanya Ibilisi ni rafiki. Lakini kinyume na hivyo, Ibilisi kwa waumini hana nafasi, hana nafasi. Tayib, wa idha faalu fahishatan, hao makafiri wanaokwenda kinyume na amri za Allah, wakifanya mambo machafu, mambo asiyoyataka Allah. Ay wa idha faala almushrikuna fahishatan wa hiya alfi'latu almutanahia, ni vile vitendo vilivyofika ukomo, fil qubhi, katika ubaya ndio fawahish. Katawafi, kama vile wanawake wa Kikuraishi au washirikina walivyokuwa wakitufu haula albaiti, wakizunguka pembekezoni mwa Alkaaba uratan, wakizunguka hali ya kuwa hawana nguo, wako uchi. Qalu, wakiulizwa kwa nini munafanya hivi, kwa nini munazunguka katika Alkaaba uchi, na hii ni nyumba tukufu, na Ibrahima hakufanya hivi? Walikuwa wanajibu wajadna alaiha abaana, hili hatukulianza sisi, tumewakuta baba zetu, tumewakuta baba zetu wanadai. Ai i'tadharu, wanajenga udhuru, an dhalika, kutokana na kitendo chao hicho alqabihi, bitaqlidi labai, kwamba wao wanafanya hivyo kwa sababu ya kuwafuata wazazi wao. Jambo la pili wanalodai, wallahu amarana biha, na Mwenyezi Mungu ndio aliyotuamrisha tunapokuwa katika tawafu tutufu uchi, kwa sababu nguo zenyewe tutakazokuwa tunatufia Ni nguo tulizozivaa wakati tukifanya maasi. Kwa hivyo tunakuja kwa Allah hapa tutufu kama tulivyozaliwa, tusiwe na nguo yoyote. Kwa hivyo wakawa wanatufu uchi. Hilo ni jambo la pili walilolidai. Ai amarana bitajarrudi minathiyabi, ametuamrisha Allah tujiweke mbali na nguo. Idh kaifa natufu fi thiyabin aswaina fiha Allaha, vipi tutufu na kufanya ibada tukiwa tumevaa nguo ambazo kwa nguo hizo tulipokuwa tumezivaa tulifanyia maasi ya kumuasi Allah. Anasema mfasiri wa hadha iftiraun, huu nao ni uzushi, tena uzushi mkubwa mno. Ala dhil jalali, anazuliwa Bwana mwenye utukufu kuwa amewaamrisha jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaamrisha na wala hawezi kuamrisha mambo ya kipumbavu kama hayo. Qala al-Baydawi, Imamu al-Baydawi anasema ihtaju biamraini, hapa Makuraishi wamejenga hoja za kutufu wakiwa uchi kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, taqlid al-abai, kwamba wao wanawafata baba zao. Jambo la pili, waliftiraa ala Allahi subhana, na kumzushia Mungu uongo kwamba Mungu ndiyo aliyewaamrisha hivyo. Fa'arada anil awwali, Mwenyezi Mungu hakulitolea jawabu lile dai lao la kwanza, lidhuhuri fasadihi, kwa sababu kule kuwa halina maana na kufisidika kwake kuwa kuko wazi, kwamba tuliwakuta baba zetu, hiyo si hoja kama jambo halikuambatana na sheria, kuwakuta nalo baba mamama wamelifanya haliwi halali kwa sababu eti tuliwakuta watu fulani wamelifanya. Sheria inasemaje katika hilo? Kwa hivyo hili kwa kuwa halikuwa na mashiko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuliletea jawabu lake. Fa'arada anil awwali lidhuhuri fasadihi waradda thania, akalirudi lile la pili biqaulihi qul, sema Muhammadi uambie kwa madai yao wanayodai ya kwamba Allah ndiyo amewaamrisha wakiwa wanatufu watufu uchi. Inna Allaha la yaamuru bilfahashai, siku zote Allah mtukufu subhana aamrishi kuwaamrisha waja wake wafanye mambo machafu, mambo ya kishenzi kama haya, kwamba watu na adabu zao, alafu katika nyumba tukufu ambayo ameitangaza, inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, nyumba hii, alafu Mungu atoe amri wanaotaka kutufu hapo watufu uchi. Mungu haamrishi mambo mabaya. Jambo lolote linalokwenda kinyume na Allah, ilo jambo linaamrishwa na sheitani, kwa sababu sheitani yuko kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Haamrishi mambo machafu Mwenyezi Mungu. Kul, sema Muhammad, anatakiwa Bwana Mtume atangaze kuutangazia ulimwengu wa wakati huo na wa wakati wa leo na watakaokuja. Inna Allaha, atangaze hakika ya Allah, la yaamuru bilfahashai, haamrishi watu wafanye mambo machafu, haamrishi hilo. Anasema maelezo haya Allah subhana katika kulijibu hilo la pili, ai kullahum ya Muhammad Allahu munazzahun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutakaswa, Au Allahu munazzihun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutakasika, ani naqsi, Mwenyezi Mungu hana sifa ya upungufu na kasoro. La yaamuru, hawezi kuwaamrisha ibadahu, kuwaamrisha waja wake, biqabaihil af'ali, kwamba wafanye matendo machafu. Haamrishi hivyo Mwenyezi Mungu hata mara moja. Hawezi kuwaamrisha biqabaihil af'ali wa masawi khiswali, na kufanya mambo yaliyokuwa mabaya. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Alistifhamu lilinkari wataubihi, maana yake kwa nini? Kwa nini mmefikiri mara ngapi? Mmewaza mara ngapi hata mkafika mahala kumsemea Allah subhana mambo ambayo hata hamujui uhakika na ukweli wake? Mnakurupuka tu, Mungu katwambia tutufu tukiwa uchi. Mnakurupuka tu, mnatoa maneno mazito mazito kumzulia Allah subhana, kama vile wanavyosema watu wengine, tumekusanyika hapa kama ulivyotaka wewe Mungu, tutengeneze sheria kwa niaba yako, tuongoze kama vile unavyotaka wewe. Wallahi wa billahi, iftiraun ala Allah. Mungu hakumuamrisha mtu yoyote, sio zama akiwepo Bwana Mtume, wala kabla ya kuwepo Bwana Mtume, wala katika zama zetu tulizo, wala zama zitakazokuja. Mungu akataka msaada kwa watu wakukusanyike kwa niaba yake eti watengeneze sharia. Iftiraun ala Allah, watu hao wanamzulia Mwenyezi Mungu kama waliomzulia Mungu kwamba katwambia tutufu katika Alkaaba tukiwa uchi, na wanaodai madai hayo na wao hawana hoja pia. Wakiulizwa Mungu kasema mahala gani, kupitia kitabu gani, kupitia andiko gani, kupitia mtume gani, jawabu halitopatikana. Kwa hivyo sio maneno ya haki. Iftiraan ala Allah, watu wanamzulia Mungu uongo. Tupo pamoja eh? Tayib. Inna Allaha la yaamuru bilfahshai ataquluna, vipi mnasema? Kwa maana msiseme ala Allahi, kumsemea Mungu, ma la taalamuna, mambo ambayo hamujui uzito wake, adhabu yake hamuijui, kwa kumzulia Mungu. Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, nani aliyodhalimu zaidi? Hakuna aliyodhalimu zaidi aliyoidhulumu nafsi yake kumshinda yule mtu aliyemzulia Mwenyezi Mungu uongo. Fanya yako, lakini usimnasibishie Mungu. Sema tumekusanyika tunafanya mambo yetu yaishe. Ushafahamu eh? Usiyapeleke kwa Mungu mambo ambayo Mungu hajakwambia ufanye. Akwambie kwa mapungufu gani yaliyokuwamo. Tayib, anasema hivyo inna Allaha la yaamuru bilfahshai ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, inakuwaje nyinyi munasema kumuhusu Mwenyezi Mungu mambo ambayo hamuyajui uzito wake? Msiseme msioyajua uzito wake mkamzulia Mungu. Alistifhamu lilinkar, istifhamu hii ina maana ya ukanusho. Mungu hajakuamrisheni. Wataubihu, na kuwatahayarisha. Ai atakdhibuna ala Allahi, atakdhibuna ala Allah, kweli mnathubutu kumsemea uongo Mwenyezi Mungu. Watansabuna ilaihi alqabiha, munamnasibishia Mungu mambo mabaya. Duna ilmin wa nadharin sahihi, bila ya ushahidi wa kielimu na mtazamo uliokuwa sahihi. Qul, sema Muhammadi, uambie, Kama wanajifanya hamnazo, hawataki kufahamu, wakamnasibishia Mungu asiyohusika nayo, waambie amara rabbi, alichokiamrisha Bwana wangu, kitu cha kwanza ameamrisha nini? Bilqisti. Watu wakiishi katika dunia waishi kwa uadilifu, kila mmoja achunge haki ya mwenzake. Hili ni jambo ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama watu wanajifanya hamnazo wakashindwa kujua haki ya mwenzake, basi aliloliamrisha Allah subhana, watu wote wanatakiwa waelewe, ameamrisha uadilifu. Mume anatakiwa awe mwadilifu kwa mkewe, baba anatakiwa awe mwadilifu kwa watoto wake, mke anatakiwa awe mwadilifu kwa mumewe, sheha anatakiwa awe mwadilifu kwa watu wa jimbo lake, asimbague mtu kwa rangi yake wala asimbague mtu kwa sura yake. Hili ni jambo aliloliamrisha Mwenyezi Mungu. Asipotekeleza hilo, atakuwa na kesi ya kujibu mbele za Allah, kwa sababu Allah alimeliamrisha jambo hili ni wajibu. Kama wengine wamepata maji na yeye apate maji mtu mwingine, hata kama wanatofautiana kifikra na mawazo, hata kama huyu analala usiku, huyu analala asubuhi, kulala kwao taimu tofauti hakumkoseshi huyu mwingine kupata haki yake. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha uadilifu. Sawa? Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahshai wal munkar. Hizo ndio amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukizitaka hizo ndio amri zake, usipozipenda hizo ni amri zake. Ukizitaka ukazifanyia kazi utapata radhi zake, ukizichukia ukazitupa kando utakwenda kupambana na adhabu zake. Usishughulike na siku 10 za uhai wako wa dunia, utakwenda kujuta mbele za Allah usiposimama kutekeleza uadilifu ambao Allah ameuamrisha. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo kwa nafasi yoyote, ukiwa mwalimu uwe mwadilifu kwa wanafunzi, usiwasomeshe wengine, wengine ukawa unawafichia topiki fulani ili unawataka watoto hawa kwa sababu baba zao wanakupa pesa kidogo, unataka hawa wapasi, hawa wengine topiki ile unasomesha unavyotaka mwenyewe kwa sababu tu ya kuweka mipango watoto jioni waje tuition, ili hali wewe pale unasomesha. Sisi ndio tunayekamuliwa kwa kununua mapembe, tukatiliwa na kodi ili tukulipe wewe, alafu wewe unawasomesha watoto kwa njia ya ubaguzi. Elewa, wallahi una kesi ya kujibu mbele za Allah, una kesi ya kujibu mbele ya Allah. Kwa nini watoto hawa uwasomeshe purururu hali ya kuwa wewe unalipwa na mshahara wako unajulikana, lakini wengine unawawekea tuition eti hawa ndio uje kuwasomesha zile topiki kwa kina, utakuja kutulipa. Tayib, maneno haya katika Suratu Nahli Mwenyezi Mungu mtukufu anatangaza, wala qad ba'athna, kwa hakika wallahi tumempeleka fi kulli ummatin, tumempeleka katika kila umma rasula, tumempeleka mtume kama alivyoletwa kwetu Nabii Muhammad kutufikishia haya anayotufikishia. Haya hayakuanza kwetu sisi. Alipelekwa Isa, alipelekwa Musa, alipelekwa Shamuun, alipelekwa Yusha, alipelekwa Dhulkifli, alipelekwa Ayub, alipelekwa Daudi, alipelekwa Ishaq, alipelekwa, wote walipelekwa kuja kutangaza neno hili, inna Allaha yaamuru bil adli. Nafasi utakayokuwa ndugu yangu, Zingine kusema huwa tunaona kama muhali, tunaogopa, lakini ukiwa polisi uwe mwadilifu, ukiwa jeshi uwe mwadilifu, ukiwa usalama uwe mwadilifu, ukiwa vingine vyovyote uwe mwadilifu, ukiwa mfanyabiashara uwe mwadilifu, kwa sababu hiyo ni amri inayotoka kwa Allah Subhana. Haikuelekezwa kwa watu wasiokuwa na vyeo serikalini, wala haikuelekezwa kwa wafanyabiashara peke yao, wameelekezwa watu wote. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaamuru bilqisti. Weka mstari, nafasi yoyote ulionayo, tunakwenda pamoja eh? Tayib. Kwa hivyo walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, huyu mtume anapelekwa kupeleka ujumbe gani? Aniibudu llaha, anaelekezwa awambie watu wampwekeshe Allah subhana, watekeleze amri za Allah subhana, wajiepushe na makatazo ya Allah subhana, wajitanibu taghute, na wametakiwa wajiepushe na masheitani na mizimu na watu wabaya. Hii ni amri kutoka kwa Allah. Faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alaihim dhalala. Katika hili kuna watu ambao wamepata hidaya ya Mwenyezi Mungu wakafuata, kaamrisha Mungu waadilifu kwa nafasi hii navyoijua mimi hapa siwezi kuwa mwadilifu, hii nafasi nimechaguliwa kweli, lakini mimi siitaki. Umefahamu eh? Ziko nafasi huwezi kufanya uadilifu, basi nafasi kama hizo kabla hujaipokea sema mie nafasi hii siwezi. Ndiyo usalama wako wa kwenda kukutana na Mola wako hali ya kuwa radhiyatan mardhia basi. Lakini nafasi hiyo ukiikubali huwezi kuwa mwadilifu hata mara moja. Utachagua mwenyewe kuwaridhisha watu wa dunia ili Mwenyezi Mungu akughadhibikie na akuchome, au bora ukatae nafasi ya dunia ili Mwenyezi Mungu akuridhie akakupe kheri na neema zake. Siku ya siku na wewe akwambie udkhulu fil janna, ingieni peponi. Unataka hilo, unataka lipi? Usiangalie kula ya leo duniani, kama utalipwa 700,000, 10, milioni, hata milioni 5, hata 10, si lolote si chochote. Iangalie hiyo nafasi, naweza kuwa huru kufanya uadilifu alioniamrisha Allah. Kama siwezi, sema mimi hapo siwezi, na hiyo nafasi imenishinda. Sio aibu kusema mimi nafasi hiyo siiwezi. Tumefahamiana? Tayib. Anaendelea Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, kul, sema Muhammadi, uutangazie ulimwengu, amara rabbi, alichokiamrisha Bwana wangu Mola anayestahiki kuabudiwa, ameamrisha bilqisti, ai biladili wal istiqama, watu wawe waadilifu na wawe na istiqama. Yule bwana aliyekuja kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulallah, qul li qawlan, niambie neno ya Rasulallah, la asalu baadaka, sitauliza baada yako wewe mwingine yoyote kumuuliza kuhusiana na hilo. Akamwambia, qul la ilaha illa Allah, sema neno hili, thumma staqim, kisha kuwa na msimamo na neno hili, ishi nalo neno hili. Istiqama katika taa ya Mwenyezi Mungu. Ukisema la ilaha illa Allah, viungo vyako vyote vikubali la maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah. Mdomo wako ukubali hivyo, masikio yako yathamini hilo, masikio yako yasikilize hilo, macho yako yaione la ilaha illa Allah, mikono yako iwe hivyo, tumbo lako litambue la ilaha illa Allah, tupu yako itambue la ilaha illa Allah, miguu yako itambue la ilaha illa Allah. Ndiyo Mtume anamwambia yule bwana, kul la ilaha illa Allah, Sema neno hili, thumma staqim, kisha kuwa na msimamo nalo. Umefahamu? Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, ndio umeshasema la ilaha illa Allah hivyo eh? Sasa unatakiwa istiqama. Hii la ilaha illa Allah sio neno dogo. Dunia yote na vilivyomo vitiwe katika upande mmoja wa mizani na upande wa pili kuwekwe la ilaha illa Allah. Dunia na vilivyomo haiwezi kulinyanyua la ilaha illa Allah. Na katika hadithi al-Qudsi jalla sha'nuhu, Maulana anasema la ilaha illa Allah hisni, la ilaha illa Allah ni ngome yangu. Faman dakhala, atakayeingia katika ngome yangu, amina min adhabi, ataaminika sitomuadhibu mtu huyo. Ukiitamka la ilaha illa Allah ukawa na istiqama nayo, wewe ushasalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ndio aliowatangaza Allah akasema, alladhina qalu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Anasema maneno hayo, neno hili tu la ilaha illa Allah, lakini ukitamka katika mdomo wako lienee katika mwili wako na maisha yako na harakati zako na kazi zako zote ziwe la ilaha illa Allah. Tunakwenda pamoja. Amara rabbi bilqisti, Mola wangu, Mola wetu wa Islam ameamrisha. Hii ni amri, wal amru yaktadhi alwujuba, ameamrisha bilqisti, watu wote tuwe waadilifu. Tusimuangalie fulani anafanya nini, jiangalie wewe ni mwadilifu kiasi gani. Sawa, usimsukumie mtu ukamuangalia yeye, anza wewe kwanza. Una watoto wako unawalea kiuadilifu, una wake zako wawili unaishi nao kiuadilifu, una wazazi wako unaishi nao kiuadilifu, una jirani zako, wahalumma jarra. Anza wewe mwenyewe, usimuangalie yule kule. Nabii Allahi Isa anasema ajabu kubwa, kuna watu wepesi wa kuona vibanzi vilivyo katika macho ya wenzao, eh? Anashindwa kuliona boriti lililo katika jicho lake. Usimuangalie mtu, kila kosa lipelekee kwako wewe kwanza. Tunakuwa wepesi tukizungumza neno watu wanapanda ngazi, eh? Unapanda ngazi wewe mwenyewe hujajiangalia vipi? Tunafahamiana? Kwanza tujiangalie wenyewe. Amara rabbi bilqisti biladili walistiqama. Jambo la pili, wa aqimu wujuhakum, Allah ameamrisha muzielekeze nyuso zenu inda kulli masjidin, kila mnapotaka kusujudi muzielekeze kwa Allah, muzielekeze kutaka radhi zake Allah. Aitawajjahu, elekeeni Waislamu, likulliyatikum, wote wote kabisa, yani mtu wote wote aelekee wapi? Ilaihi, aelekee kwa Allah mtukufu. Inda kulli sujudin, kila unaposujudi nenda wote kwa Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi, nimekuja, ya Rabbi abduka dhalil, ya Rabbi abduka almiskin, ya Rabbi abduka almuhtaj, ya Rabbi abduka dhaif, as'aluka ridhaka wal jannata ya Rabbi faghfir li jamia ma qaddamtu min adh-dhunubi. Zungumza na Mola wako katika sijida, na hapo ndipo mahala ambapo mtume wako amekwambia uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhana kuliko mahala pengine popote. Maliza haja zako. Kama umepata bahati ya kwenda Ikulu, basi ukiwa katika sijida uko katika ikulu ya Mwenyezi Mungu, zungumza shida zako. Umefahamu? Unaonaje ukiitwa nyumba nyeupe siku hiyo, ukiambiwa una shida gani Mmanga? Ushafahamu eh? Utasema mzee, mie kazi yenyewe kule mshahara mdogo, mpaka sasa hivi ahali wangu nyumba pa kulala sina, nishakuwa na watoto watatu. Utamaliza eh? Maneno.
Basi mwambie Mwenyezi Mungu pia, ya Rabbi, mimi mja wako, mimi mhitaji kwako, mimi ni dhaifu kwako, mimi nataka radhi zako, ya Rabbi, adhabu zako siziwezi. Mwambie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ya kuambiwa katika maneno haya, Mwenyezi Mungu anakwambieni wa aqimu wujuhakum, zielekezeni dhati zenu, zielekezeni dhati zenu, inda kulli masjidin, kila mnaposujudi, ai tawajjahu likulliyatikum ilaihi, elekeeni kwa ujumla wenu, lugha nyepesi, wote wote. Ukisujudi paja lako la uso, akili zako, masikio yako, midomo yako, pua yako, mikono yako, wewe wote uwe umeelekea kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shafahamu eh? Ndio watu wakafanyiwa operation, wanakatwa miguu wakiwa katika sijida. Umefahamu? Kwa sababu mtu akiwa katika sijida hana tena mawasiliano na watu wa dunia, yuko mbali kabisa. Tayib, waduuhu, muombeni Mwenyezi Mungu. Waduuhu, muombeni Mwenyezi Mungu, au muabuduni Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu din, hali ya kuwa mnamtakasia Mwenyezi Mungu dini, msimuombe yeye na vitu vinginevyo. Iwe hivyo. Mwenyezi Mungu Subhana anasema waduuhu mukhlisina lahu din, ay waabuduhu mukhlisina lahu libada wattaa, ibada zenu mtakasieni Allah. Leo tulikuwa kule nyumbani tuna darsa la akina mama, Masha Allah, alhamdulillah, tuna darsa kubwa kule kwetu kwa rala la akina mama, Jumamosi na Jumapili, akina mama kama 150 200 wanaweza wakafika, wanakuja katika lile darsa. Tulikuwa katika tafsiri ya sura gani? Suratul Anbiya. Anawazungumza Mwenyezi Mungu mitume mbalimbali, akafika mpaka kwa Yunus, namna alivyoondoka hali ya kuwa ameghadhibika. Mwenyezi Mungu akasema alidhani kwamba hatutaweza kumchukulia hatua, ushafahamu? Lakini Mwenyezi Mungu Subhana akamchukulia hatua Yunus, akamtia katika tumbo la chewa, fi dhulumatin, akawa yumo katika viza vitatu. Lakini Mwenyezi Mungu akatwambia hawa watu walikuwa yaduunana, wanatuomba. Kwanza alisema yusariuna fil khairat. Hili neno yusariuna fil khairat, watu hawa sababu ya kuwa wakinyanyua midomo wakawa wanasikilizwa na Allah, kwa sababu watu wenyewe yusariuna fil khairat, walikuwa wanakwenda mbio katika mambo ya taa. Hiyo sababu ya kwanza eh? Wayaduunana, alafu walikuwa wanatuabudu sisi raghaban wa rahaba, walikuwa wanatuabudu katika hizo ncha mbili. Ya kwanza wanajipendekeza, sawa. Fa idha faraghta fansab, ukimaliza swala zako kaa uzungumze na Mola wako. Wa ila rabbika ile farghab, fanya mambo ya kujipendekeza. Unataka upendwe bila ya kujipendekeza? Kila siku ukirudi hata njugu upeleke nyumbani, wewe utafikiri mama watoto atahangaika kutia hina, wewe unafikiri ana kazi. Lakini hebu peleka muhindi kidogo, ushachomwa, mke wangu zawadi yako. Kesho ukirudi umepita huku njugu, mke wangu umepeleka zawadi. Kesho kutwa umepita panapouzwa pweza, Mungu kakujalia 2000, umenunua mkia wa pweza, mke wangu zawadi. Umuone mtoto naye atakavyokuwa anahangaika huko. Kanga utaikuta ishatandikwa kabisa machinjioni, unafanya maskhara. Umefahamu eh? Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu, hawa watu tulikuwa tunawakubalia dua zao. Kwa nini? Yaduunana, walikuwa wanatuabudu au wanatuomba. Njia ya kwanza wanataka nini? Raha ile yaduunana raghaban, kwa ajili ya kutengeneza kujikurubisha kwa Allah subhanahu, kujipendekeza. Wa rahaban, na upande wa pili walikuwa wanafanya hivyo kwa kuogopa adhabu za Allah, waliona kwamba hawaziwezi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anasema hawa walikuwa yusariuna fil khairat, walikuwa wanakwenda mbio katika kufanya mambo ya twaa na mambo ya kheri. Sisi leo tuna uharaka wa kuomba, lakini unamuomba mtu ambaye hata ujipendekezi kwake, nani atakupa? Umefahamu eh? Kwanza ujipendekeze. Ndio hapa Mungu anasema waduuhu, muabuduni Allah, mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakasia Allah dini. Jipendekeze kwake, jitakase kwake, kuwa mkweli kwake. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, kwa Mola wako jiraghibishe akupende. Tunakwenda eh? Qala Ibnu Kathir, Ibnu Kathiri anasema ai amarakum, Mwenyezi Mungu amekuamrisheni bil istiqama, muwe na msimamo fi ibadatihi, katika ibada zake Allah. Na msimamo ni vipi? Wa hiya mutabaatul mursalina, watu wote wanatakiwa wakanyage walimokanyaga mitume, wafanye walioyafanya mitume, waseme walioyasema mitume. Almuayyadina, mitume waliosapotiwa bilmuujizati, kwa kupewa miujiza mbalimbali. Walikhlasu lillahi fil ibada, na anaamrisha Allah watu wawe na ikhlasi katika ibada. Fa inna Allaha ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu mtukufu, la yataqabbalu al-amala, hakubali ibada yoyote ile, hata yajmaa hadhaini rukunaini, mpaka ikusanye hizi nguzo mbili. Sawa, ikusanye hizi nguzo mbili ndio Mwenyezi Mungu anaikubali. An yakuna sawaban muwafiqan lisharia, kwanza ile ibada yenyewe ifanywe ndivyo, alafu iwe inakwenda sambamba na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hiyo ndiyo Mungu ataikubali. Ndiyo Mtume akayatafsiri maneno haya, mtu yoyote yule atakayefanya jambo lolote lile, laisa fihi amruna fahuwa radun, jambo hilo Mungu hatilitambua na kulikubali. Sawa. Tayib. Wa an yakuna khalisan minashirki, na hilo jambo liwe limetakasika na ushirikina. Kama badaakum, eleweni msije mkajisahau katika dunia. Allah anasema kama badaakum, kama vile Mungu alivyowaumba hamkuwepo nyinyi, tauduna, mtarudi kule kule mlikotoka. Sije ukajisahau baba, ukaona kama umeshafika eh? Hata kuna watu wengine akili hawana, wanakuwa wako kazini, pesa wanapata, wanamalizia mikotu, hajengi kwa sababu kuna nyumba za kota, umefahamu eh? Analala mpaka anakuja kushtukiwa, anapewa ile barua ya kustafu. Bwana mkubwa, miezi mitatu hii unakula pensheni yako, jiandae, nyumba yetu tunaitaka. Umefahamu? Sasa pale ndo anaanza kutafuta mipango ya kutafuta nyumba, kiinua mgongo chenyewe mbuzi. Umefahamu eh? Sasa kiinua mgongo hicho kapewa ndio hizo milioni 25, milioni 18, kajitahidi milioni 40. Umefahamu? Akenda kuiulizia nyumba kwa rara sasa hivi milioni 100. Umefahamu? Akishakustafu mara visenti vile vimekwisha, anakwenda kuburuta makozi, kashakuwa chizi. Umefahamu? Sasa ukiwa kazini usije ukajisahau, kuna siku nitarejea kule nilikokuwa sina ajira. Ili elewa, akili yako iwe makini. Na hivyo hivyo elewa kwamba leo uko katika dunia, haukuwapo katika dunia. Kuna siku utakuja kuondoka. Andaa maandalizi sasa ya kuondoka nayo. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Kama badaakum, Kama Mwenyezi Mungu alivyoanza kuwaumba akawaleta duniani, tauduna, eleweni mtarejea kwa Allah. Ai kama badaakum minal ardhi, kama alivyokuumbeni kutoka katika ardhi, tauduna ilaiha, mtarudi tena katika ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nuidukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mtarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, eh? Tunakwenda pamoja, eh? Fariqan hada, wakati mkirejea kwa Allah mnakwenda katika sura mbili tu. Fariqan hada, kuna kundi limefata miongozo ya Allah iliyopelekwa na mitume wa Allah. Wa fariqan, na kundi jengine, haqa alaihimudhalala, wamethibitikiwa na upotevu kwa sababu waliishi na tamaa ya dunia, waliishi wakaona wamefika, pengine kwa sababu ya mali yake, pengine kwa sababu ya madaraka yake, akajisahau kwamba kuna siku na mimi nitaondoka kwa Allah. Alijiona ndio ameshafika, ashakuwa Mungu mtu. Ukimwambia bwana mkubwa unakosea hivyo, unanifundisha kazi mimi, eh? Na mkongoto kwanza unapata hapo ngo, unanifundisha kazi, eh? Sikufundishi kazi ndugu yangu, na kufundisha na kukumbusha kuna safari ya kwenda kukutana na Allah mtukufu subhana. Jiandae, sio na kufundisha kazi. Kazi ushasoma weye. Mimi mtu wa Mungu na mimi niachie nifanye kazi ya Mungu kwako. Mbona ulipokwenda huko katika chuo chako cha kujifunza ukumpinga mwalimu? Yule kakufundisha namna ya kutafuta mapembe, mimi ninakuelekeza namna ya kupata radhi za Mola wako na kuingia katika pepo za Allah. Nani anayekupa mazuri weye? Unanichukiaje? Mie sio wa kunichukia, ingekuwa unaweza ilikuwa uniletee nyama ya ngamia mie na mchele wa basmati. Ushafahamu? Kuna wanawazuoni wanasema baba na mwalimu, nani hasa aliyo mpenzi kwa mtu? Wanasema baba kamtoa mtoto alikokuwa hakuwepo, kamleta katika nyumba ya hatari. Ushafahamu baba, eh? Lakini mwalimu anamtoa katika nyumba ya hatari mtoto kumpeleka peponi. Umefahamu? Kwa hivyo we mwalimu wa kumpenda sana, sio unachukia kwa sababu uko katika fomu yako fulani. Sawa, eh? Tunakwenda zetu. Fariqan hada, tutaondoka katika dunia na maneno haya ya Allah. Kundi moja linaondoka likiwa limepata hidaya, wa fariqan, lakini kundi jengine haqa alaihimu dhalala, litakuwa limethibitikiwa na upotevu. Ay hada fariqan minkum, Mungu amelipa hidaya kundi moja, wa adalla fariqan minkum, wa huwa alfialu lima yuridu, wa huwa alfaalu, yeye Mwenyezi Mungu ni mfanyaji lima yurid, la yusalu amma yafalu, haulizwi Mungu kwa nini hawa wamepotea, haulizwi. Madam kashaleta uongofu, kashaleta mitume, kashaleta vitabu, kama watu hawakuutaka uongofu, Mungu haulizwi kwa nini hawa hawakuongoka. Umefahamu, eh? Innahum ittakhadhu shayatina, hawa ambao wanaondoka katika dunia, haqqat alaihim dhalala, ni watu ambao ittakhadhu shayatina auliyaa, waliwafanya masheitani kuwa ndio wapenzi wao. Umefahamu? Imekuja katika Suratu Nisai, waman yakuni shaitanu lahu qarina, na mtu yoyote ambaye sheitani ndio atakuwa rafiki yake, anapanga naye, fasaa qarina, aelewe huyo rafiki ni rafiki mbaya. Tukizungumza sheitani wa Islam, sio lazima huyu kibwengo asioonekana. Sheitani minal jinnati wannasi. Chagua rafiki sawa. Almar'u ala dini khalilihi, mtu siku zote hufuata tabia za rafiki yake. Mtume anasema hivyo, falyanzur ahadukum, kila mmoja wenu akae kwa makini, man yukhalil, nani amfanye rafiki. Sio kila mtu anastahiki awe rafiki.
Atakutoa katika twaa za Mola wako. Sawa eh? Kwa hivyo Mungu anasema sababu ya hawa kuwa katika dhalala, ittakhadhu shayatina auliyaa, ni kwamba waliwafanya mashaitani kuwa wapenzi, marafiki, ndio wenzi wao, min duni llahi, wakamuacha Allah na mitume yake na wanawazuoni ambao walifanya kazi ya Allah, wakawaweka kando, wakawatafuta vibwengo wenzao, wakawa ndio marafiki zao. Mfasiri anatuambia hadha ta'lilun, hii ndio illa lilfariqaini. Kwa nini yakapatikana makundi mawili? Alladhina haqqat lilfariqi, kwa lile kundi alladhina, la wale ambao kwamba haqqat alaihim dhalala, sababu yake ittakhadhu shayatina nusaraa, wamewafanya ndio manusari wao, wamewafanya ndio wapenzi wao, min dunillah. Lakini wenyewe wanavyodunda wakizunguka katika makochi yao, wakiwa katika biashara zao, wayahsabuna annahum muhtadun, wanavyodhani wao wenyewe wako katika hidaya, wanakwenda mambo anayoyataka Mungu, wanadhani hivyo eh? Lakini kumbe marafiki zao ni mashaitani, na mtu akiwa rafiki yake sheitani hawezi kufanikiwa. Katika Suratul Kahfi, Maula al-Mawali subhana anasema hal nunabbiukum, tulieni, kuweni makini, nyamazeni kimya, sikilizeni. Hal nunabbiukum, je, si bora tukawaeleza bil akhsarina a'mala, wale watu ambao wamefanya ibada lakini hakuna malipo mema, wamekula hasara katika matendo yao. Kaa kwa makini uwasikilize, uwajue. Anasema alladhina dhalla sa'yuhum, watu hao ni wale ambao maisha yao yalikuwa yanakwenda kinyume na maelekezo ya Allah. Ndio dhalla sa'yuhum, mwenendo wao umekwenda ovyo na maelekezo ya Allah, wamekwenda ovyo fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, lakini wao wenyewe walikuwa wanadhani wanafanya matendo mazuri, yuhsinuna sun'a eh? Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, ulaika alladhina kafaru, hawa ni wale watu waliokufuru, waliokwenda kinyume biayati na biayati rabbihim, na aya za Mola wao, waliqaihi, wakapinga na kukufuru, wakawa hawaamini kuna siku kwamba watakutana na Allah. Mungu anasema kwa matendo hayo, fahabitati a'maluhum, amali zao walizozifanya zimeporomoka na kuwa habaan manthura, fala nuqimu lahum yauma alqiyamati wazna. Watu hawa hata kupimwa hawatapimwa, hawana cha kupimwa. Tunakwenda zetu eh? Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuuona mwenendo wa makafiri wanakwenda uchi katika kutekeleza ile ibada ya tawafu, na wakawa wamezua kwamba Mungu ndio aliyowaamrisha. Ibni Abbasi anatuambia aya inayofuata sababu nuzuli yake, kanatil mar'atu tatufu bilbaiti uriyana, ilikuwa mwanamke anatufu katika Alkaaba uchi, watakulu man yuiruni tatufan, nani atakaye niazima mimi jamani, nguo ambayo angalau nitajifunika tu sehemu chache. Tajaluhu ala farjiha, ili apate kuiweka japo sehemu ya siri ile kujifunika pale tu. Mwanamke analalamika. Kwa mfano, akaimba mwanamke mmoja ushairi akasema, alyauma yabdu Leo siku ya leo nimekuja katika tawafu, lakini itadhihiri baadhuhu, baadhi ya sehemu yake ya siri, au kulluhu, au sehemu yote ya siri itakuwa iko wazi. Fama bada minhu, ile sehemu itakayokuwa wazi katika sehemu yangu ya siri, fala uhilluhu, sisemi halali kukaa utupu, lakini ndio imeshakuwa sheria, mtu akija hapa nguo zake aziweke kule. Samahani nikitumia neno hili sio zuri, sijui wapiga bodi walikuwa wangapi wakati huo, watu wanatufu hivyo eh? Umefahamu? Makafiri wahuni we eh. Makafiri wahuni wametengeneza mashindano ya Misi Tanzania, Misi Kenya, Uganda, Misi World. Hakuna lolote kinachokusudiwa kuviangalia vile vibinti, namna gani vichuchu vyao vimesimama, namna gani walivyojaza maumbile yao. Basi mboni hakuna mashindano ya World ya huyo Misi nani mwanamume midume ikapita pale na vichupi vyao, waone nini? Mboni hakuna? Umefahamu bwana eh? Lakini watu wanataka kuangalia mzigo nani? Makafiri we, makafiri waache hivyo hivyo, wanajidai wanampa gari, wanampa gari, ile gari wanaichangia wale wale wanaoingia wale, kwa sababu tiketi ya kuingia kwenda kuona uchi sio tiketi shilingi 100 hivyo. Wanahesabu wale, tutapata watu 1,000. Kila watu 1,000 tunasema kiingilio kitakuwa 200,000. 200,000 kwa watu 1,000 tutapata milioni fulani. Kwa hivyo mshindi wa mwaka huu tutampa gari ya thamani ya milioni 15. Ile milioni 15 wala hawatoi wao. Umefahamu eh? Watu wanacheza bwana na akili za watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuliondosha hilo ndio anasema ya bani Adama, enyi watoto wa Adam. Agizo la pili kwa watoto wa Adamu eh? Ya bani Adama khudhu zinatakum, chukueni mapambo yenu, vaeni vizuri, inda kulli masjidin, kila mnapotaka kutekeleza ibada vaeni, siwe uchi. Inda kulli masjidin ailbasu afkhara thiyabikum, vaeni nguoni zenu zile nzuri nzuri za fahari. Kama wanaume sisi kanzu, kofia, ikiwezekana koti. Umefahamu eh? Unakwenda kutekeleza ibada ya swala. Usivae kiguo ukisujudi huku mgongo na makalio yako wazi, swala hiyo itakuwa haiswihi. Shafahamu? Usivae kanzu ukenda ukasujudi hapa liko wazi na huko chini umevaa kile kibukta, ile chupi au ile kibukta kiko chini ya kitovu chako. Kitovu ukenda ukasujudi, kwa kuwa hapa pako wazi, linafunuka ili linaonekana utupu mpaka katika magoti yako. Kwa vale panapoonekana kitovu chako, chini yake ni uchi. Sawa eh? Swala yako itakuwa haiswihi. Kama umeamua kulivaa kanzu halina kifungo, tafuta kamba ufunge hapa kati. Umefahamu jamani? Ndo tunaambizana hayo hayo, ndo ibada yenyewe hivyo, ndo dini yenyewe hiyo jamani. Ndo dini yenyewe hiyo. Ukisujudi pa kusujudia isikae kofia ukawa umesujudi kofia iko hivi. Siku hizi vijana wote mpaka mashehe siku hizi kofia zinazama katika paji la uso. Ukisujudi hapa juu ya kofia, swala hiyo ni batili. Umefunga kilemba mpaka hapa, ukasujudi hapa pa kusujudia likawa liko lile guo la kilemba, swala yako haitaswihi. Tumefahamiana eh? Tayib, kwa nafikiri bwana harusi siku ile anaswali We ana mijisu migotamo, sijui kawambia nani suna ile. Watu wanajua kutengeneza pesa tu eh? Haina maana yoyote lile gotamo. Mtume ndio alikwenda kuswali na gotamo lile, alikwenda kuoa vile, wala ushafahamu kuona atisha watu na mapanga, kwani siku ile ya kutishana. We vipi bwana? Vaa kanzu yako nzuri, tafuta. Wazee wetu zamani walikuwa darzi, vaa darzi yako, piga koti, piga kilemba chako, au vaa kofia yako ya kae chukua la haula zako, unakwenda umeheshimika.
Midude mpaka kukaa katika kusomewa hutuba nakwambia na mdude umemkaba rohoni. Wa nini? Nisiharibu biashara ya watu. Tayib, ya bani Adam khudhu zinatakum, chukueni mapambo yenu, inda kulli masjidin, kila mnapotaka kutekeleza ibada ya swala. Neno masjidi hapa imezungumzwa pale mahala panapotekelezwa swala, si kwa maana msikitini tu, Yani ilbasu, vaeni, afkhara thiyabikum wa athharaha, na zile zilizokuwa athari zake, inda kulli salatin, kila mnapotaka kuswali au tawafi. Mtu asitufu uchi. Wakulu washrabu, kuleni kuleni kunyweni, wala tusrifu. Mungu anaamrisha kuleni kwa nafasi, kunyweni vinavyonywiwa vya halali, kuleni vinavyoliwa vya halali. Anachokataza Mungu israfu. Isiwe chakula cha watu wawili kikapikwa chakula cha watu wanane kikamwagika. Lakini Mungu anatuamrisha tule, alhamdulillahi tunywe, na hivyo ndivyo alivyotuweka Mwenyezi Mungu, eti bwana tule. Ushafahamu? Si tulisema Ashabul Kahfi baada ya kutoka katika usingizi wa miaka 300 ile, walipoamka walianza kitu gani kwanza? Ib'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina faliyatikum birizqin. Kwanza kula, mambo mengine yote mkeo nyumbani. Samani nimetumia neno hilo, lakini mama watoto nyumbani, wewe mnunulie mabaibui ya thamani, maviatu, manini, lakini mbanie katika kula tu uone kama penzi litakuwepo. Umefahamu? Lakini kwanza ale, akishakula tena hayo mengine, mume wangu ndo sina baibui hivyo. Mume wangu. Lakini kwanza basi hata taifa kwanza watu wale, mengine yafate. Tayib, wakulu, kuleni, washrabu, kunyweni, wala tusrifu, msifanye israfu na fujo. Innahu lianna Allaha subhana la yuhibbu almusrifin, Mungu hawapendi watu wenye kufanya israfu. Mtume sallama anasema idha salla ahadukum, mmoja wenu anaposwali, faliyalbas thawbaihi, avae nguo zake mbili. Fa inna Allaha ahaqu man tuzuyina lahu, Mungu ndio anayestahiki zaidi kujipamba mtu kwa ajili ya Mungu. Mungu ndio anostahiki zaidi. Unapokwenda kutekeleza ibada, vaa vizuri, kwa sababu Mungu ndio anastahiki zaidi kujipamba mtu kwa ajili yake. Fa in lam yakun lahu thawbani, kama mtu hana nguo mbili, shati na shuka, faliyatazir, basi angalau hiyo shuka yake avae hiyo hiyo shuka moja, idha swalla, lakini asiswali akiwa uriana. Tunafahamiana. Hadithi nyingine Mtume anasema la yusallianna ahadukum fi thawbi lwahid, asije akaswali mmoja wenu kavaa nguo moja, laisa ala atiqihi minhu shay'un, ikawa hapa begani kwake hana chochote. Kama umevaa shuka tu, basi kama ukupata nguo nyingine, japo kamba weka hapa, ile kamba kamba weka. Ushafahamu? Kwa sababu unatakiwa uwe na nguo zilizokamilika, si ndio? Umevaa shuka, basi sunna hapa japo uweke hata kamba. Kul man harrama Allah, sema Muhammadi, uwaulize walimwengu hasa washirikina. Man harrama zinata Allahi, nani aliyeharamisha pambo la Mwenyezi Mungu, allati, pambo ambalo akhraja liibadihi, aliliumba na kuliandaa kwa ajili ya waja wake. Watayibati, nani aliyeharamisha vile vitamu vitamu, mina riziki, katika riziki. Nani kaharamisha? Mungu hajasema usile vizuri bwana. Mungu akikupa neema anataka aone neema, sio uinue meli tano kwenda kufata maboflo ya juzi Mikunguni. Ushafahamu? Ukiulizwa unakwenda wapi? Mikunguni bwana, Kuna nini? Kule Mikunguni mikate mitano shilingi 200. Ya leo hiyo mwalimu, haina bakia bakia kule, kwa sababu kule wauza mikate si wengi. Basi wewe watoto wako wapelekee mabofulo ya jana, hali ya kuwa uwezo unao, una aibu wewe? Ha? Una aibu. Kila siku watoto wale mapembe, wakati Mungu ana uwezo. Alafu unajua watu hawafahamu tu. Yale mapembe ndani ya nyumba watu wanaweza wakala hata kilo 3. Lakini ule mchele wa Mbeya japo ghali ule, lakini ukipika ule kilo 1.5 2, ule mchele ni mzito kwa sababu ni mpya. Alafu haujatiwa mavokofoko yoyote, ushafahamu eh? Kama watakula sana watoto leo na kesho watakula sana, kesho kutwa ule mchele unakinaisha. Katika mchele usioliwa sana ni ule wa Mbeya basi, kama hujui. Basi wewe kila siku unawapiga mapembe tu. Ha? Nani kaharamisha watu wasile vizuri? Wapelekee vizuri shekhe. Mmefahamu eh? Alafu siku hizi mapembe yenyewe na huyo Mbeya, kwani si mjomba na shangazi tu, ukoo mmoja, bei yenyewe si hiyo hiyo eh? Mapembe 2200, 300 400 maeneo mengine, na mapembe 2500, 2700. Si bora uchukue tu Mbeya ule Mbeya bwana. Anauliza Mwenyezi Mungu, man harama, nani aliyeharamisha zinat Allah, kwamba watu wasivae vizuri? Hakuharamisha Mwenyezi Mungu hilo. Allati, mapambo ambayo akhraja liibadihi, ameyaumba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya waja wake. Watayibati minar rizqi, nani aliyeharamisha watu wasile vizuri? Hakuna alipoharamisha Mungu watu wasile vizuri, watu wale vizuri bwana, sawa eh? Tayib, innahu na minar rizqi eh? Tayib, qul, sema Muhammad, hiya, hivyo vizuri vizuri vizuri, mapambo, vyakula, lilladhina amanu, Mwenyezi Mungu hasaka viumba wale waumini, fil hayati dunia, hapa katika uhai wa ulimwengu. Makafiri kama wanakula ni wanakuja kudoea tu, lakini wao hasa hawahusiki navyo eh? Umefahamu? Makafiri kama wanapata hivyo wanavyovipata, wanavipata kwa kudoea karamu ambayo sio yao. Hiya lilladhina amanu, mavazi hayo, mapambo hayo, vyakula vizuri hivyo, Mungu hasa ameviumba kwa ajili ya wale walioamini, fil hayati dunia, hapa katika maisha ya dunia. Lakini khalisatan yaumal qiyama, vitakuwa vyao peke yao siku ya Kiyama. Hapa duniani na wao wanapata shea makafiri, au sio? Na wao wanakula. Kwa hivyo Uislamu haukukataza kula vizuri bwana eh? Wala haukukataza kuvaa vizuri eh? Wala haukukataza kulala pazuri eh? Umeyote hayo ni halali na tumeruhusiwa kuyafanya, isipokuwa pengine hatuyapati kutokana na gurudumu la maendeleo eh? Zamani unajua lilikuwa linaonyeshwa katika gazeti gurudumu la maendeleo, kuna mtu mmoja akapinda mgongo yuko kule juu, umefahamu? Na mwingine kapinda mgongo kulisukuma, naona limemshinda yule wa juu, amekuja nalo huku chini, limerudi chini. Umefahamu bwana eh? Limerudi chini baba lile, hata lilikoangukia sio limekwenda moja kwa moja pwani. Gurudumu la maendeleo. Allahumma ya hayyu ya qayyum nahnu ibaduka dhuafa nad'uka ya rabbana kama amartana fastajib lana ya maulana kama wa'adtana nas'aluka ya Allah ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar birahmatika ya azizu ya ghaffar wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.